Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Lazarus Msimbe, msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Sisi taifa la Mungu toka Jimbo Katoliki la Morogoro tumepokea taarifa ya msiba wa Askofu Anthony Banzi kwa masikitiko makubwa sana. Hivyo basi tunapenda kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na watu wote wenye mapenzi mema, hasa kutoka familia yake Tawa Matombo Morogoro, lakini na wanafamilia kutoka sehemu nyingine. Tunawapa pole sana. Pia kwa niaba ya uongozi wa Jimbo Katoliki la Morogoro tunapenda kutoa pole kwa waamini wa taifa zima la Mungu la Jimbo Katoliki la Tanga kwa kuondokewa na baba yao wa kiroho. Tunamkumbuka Askofu Anthony Banzi kwa mambo mengi mazuri aliyoyafanya. Tunamshukuru sana, na hasa haya matatu ni ya muhimu kuyataja. La kwanza ni ukarimu. Huyu baba alikuwa ni mkarimu bila ubaguzi wowote. La pili, baba huyu alikuwa ni mtu mwenye busara na hekima ya hali ya juu sana. Na la tatu ni unyenyekevu. Unyenyekevu, lakini pia la nne ni utaratibu. Alikuwa ni mtu mwenye utaratibu mzuri sana katika maisha yake. Kweli tumempoteza mtu muhimu sana katika jamii yetu ya Tanzania. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Pamoja na waombolezaji wengine, sisi wanajimbo Katoliki la Morogoro tumeandaa wimbo maalum wa maombolezo na kumuombea marehemu Askofu Anthony Banzi. Wimbo huo unaitwa Buriani Askofu Anthony Banzi, ulioimbwa na wanaukwakata wa dekania ya Morogoro mjini. Apumzike kwa amani.